Niwaase tu vijana wetu kwamba tutumie huu uhuru vizuri. Tutumie uhuru vizuri. Viongozi wetu walitaabika, wakatafuta uhuru kwa jasho, kwa kujinyima, ili kesho tuje tufaidi. Sasa sisi tunafaidi uhuru huu, tusiwaangushe. Sisi malipo tunaenda kuwapa ni kuona kwamba tunautumia uhuru huu vizuri katika elimu zetu, tutumie uhuru huu vizuri katika kazi zetu, tutumie uhuru vizuri ili mwisho wa siku tuwe na wakina mama bora. Tusipoteze rasilimali za serikali ambayo imewiwa kumsomesha mtoto wa kike na wa kiume ili kesho aje akawe mwananchi bora, lakini mwisho wa siku malengo yanakuwa hayafikiwi kwa sababu tu tumetumia uhuru wetu vibaya. Ni waase wazazi, tusiwaache watoto wakawa na uhuru wa kupitiliza. Uhuru huu maana yake sio kumwachia mtoto anakuwa kama kuku wa kienyeji, anazurura kila mahali. Mtoto lazima tumlee katika njia ipasayo. Tuwakumbushe watoto kwamba ili maisha yaweze kuwa bora ni lazima pia wawe na maisha yanayompendeza Mungu. Watoto wenye hofu ya Mungu wanakuwa wazalendo katika nchi yao siku za baadaye. Kwa hiyo na hiyo ni kazi ya wazazi na hususan akina mama wanawake. Kwa hiyo akina mama tuna majukumu mengi, lakini jukumu ambalo hata Mungu ametupatia, jukumu la malezi, tukalichukue kwa dhati. Mimi kama mama, kama kiongozi, kama mama wa familia, ninaamini tukiyafanya haya basi tunakwenda kutengeneza familia bora. Kwa hiyo hii miaka 60 ya uhuru kuna mengi yamefanyika. Wanawake wengi wameajiriwa zaidi. Sasa hivi tena hatuongelea asilimia 32. Yawezekana sasa hivi wanawake walioajiriwa ni wengi zaidi hata kuliko, japokuwa sina takwimu, kisha tutasikia takwimu vizuri kwamba sasa hivi wamefikia katika hatua, lakini mimi ninaamini hatuongelei tena asilimia 32. Wanawake waliopata masomo, waliosoma mpaka elimu ya juu ni wengi. Na hata sasa hivi wanapofuzu kidato cha 4, kidato cha 6, unakuta wanawake ni wengi, ni wengi, ni wengi zaidi hata kuliko wanaume. Haya ni mafanikio makubwa mno. Asiyekuwa anajua kilichokuwa kinaendelea zamani, sasa hivi hawezi kujua. Lakini nataka niwaeleze maendeleo ni makubwa. Ninakumbuka mimi nilipomaliza darasa la 7 ule mwaka wa 1985, ufaulu ulikuwa unafaulu mtu mmoja tu. Kutoka shule yangu nilifaulu mmoja tu peke yangu. Lakini sasa tunaongelea masuala ya kufaulu asilimia 92 ya watoto wanafaulu, wanapata fursa. Sasa serikali ifanye nini? Haya ni maendeleo makubwa sana. Alikuwa anafaulu mtoto mmoja shule hii, wakati mwingine hata wilaya nzima wanafaulu mtoto mmoja. Sasa vijana saizi mnafaulu, ni jitihada yako ndio inakufanya uende kwenye ngazi nyingine ya grade nyingine ya shule. Mwanzoni ilikuwa hata umefaulu kwa kiwango kikubwa, lakini nafasi ilikuwa hakuna. Shule zilikuwa chache. Saizi ni jitihada tu ya mwanafunzi. Ukifaulu shule iko inakusubiri. Sasa kwa mfano sasa hivi tunajenga madarasa chungu. Kwa mfano Dodoma peke yake tunajenga madarasa 776. Tunajenga madarasa 776. Hivi tupewe kitu gani? Tulikuwa tuna mawazo sisi viongozi kwamba hawa watoto wote wakifaulu tutawapeleka wapi? Lakini sasa tunalala usingizi kwa sababu tayari serikali inayoongozwa na mama yetu tayari imeshatufanyia hiyo kazi. Madarasa 776 yao katika ngazi mbalimbali. Mengine yanamalizika, mengine yanapauliwa, lakini ifikapo tarehe 15 Disemba tutakuwa tumeshakamilisha hayo madarasa, na kwa bahati nzuri wanafunzi wameshapangiwa kule, wa kike na wa kiume. Hayo ndio matunda ya uhuru wetu wa miaka 60. Tunaweza tukajivunia kwamba baada ya miaka 60 watoto wanaenda shule, hakuna anayekosa nafasi. Imani tu amefaulu anakwenda shule. Hayo ni matunda. Lakini kwa wanawake sisi, wanawake wengi sana walipoteza maisha kwa masuala ya kujifungua. Kwa mfano mimi ni daktari kwa taaluma, ninaweza nikawahakikishia akina mama wanapoteza maisha kwa sababu wakati mwingine hakuna zile huduma stahiki za kumpa mama. Lakini leo ninaweza kuambia angalau kata chungu nzima zina vituo vya afya ambavyo vina uwezo wa kufanya upasuaji wa haraka kwa mama mjamzito ili asipoteze maisha yake. Sasa hayo ndio matunda tunayoyaongelea, matunda makubwa sana. Kwa faraja ya daktari ni kutokumuona mama Anapoteza maisha au mteja yoyote hapati huduma. Na haya ndio mazingira bora ya kufanya hata watumishi wa afya wanafarijika, wanapokea wateja wao na wateja wao wanatoka wakifurahi kwa sababu tu serikali imewekeza katika maeneo hayo. Lakini kipindi kile ilikuwa hospitali ni moja, hakuna kituo cha afya kinachofanya upasuaji. Vituo vya afya vilikuwa ni kama zahanati kubwa, lakini havifanyi, hazitoi hizo huduma. Lakini sasa ninapokueleza, kwa mfano kwa mkoa wa Dodoma, kila wilaya yetu, tunazo wilaya 7 hapa, kila wilaya ina vituo hivyo ninavyokueleza, si pungufu ya 5, pamoja na hospitali za wilaya. Sasa hayo ni mafanikio makubwa sana kwa mtu ambaye haelewi. Sijui ni kwa nini haelewi, ambacho ni kujitoa ufahamu, lakini kiuhalisia mafanikio ni makubwa sana. Sasa kwenye swala hilo la afya, hata sisi akina mama kwa kweli tumeweza vile vifo ambavyo tulikuwa tunakufa kwa sababu ya kukosa huduma nzuri katika afya ya uzazi na mtoto. Lakini sasa hivi kwa kweli hata vifo vimepungua, tunasikia kila wakati kwa sababu ya huu uwekezaji ambao serikali yetu imeweka. Mimi nichukue fursa hii kwa kweli kuishukuru sana serikali, hasa kwa mkoa wa Dodoma, kwa masuala ya afya tunaenda vizuri, uwekezaji umekuwa ni mkubwa mno. Hapo sijaongelea masuala ya zahanati, ziko nyingi sana, masuala ya vituo vya afya vya kufanya upasuaji ni kama nilivyosema, masuala ya mashule, kila kata ina shule na watoto tumeshawachagua, na ufaulu wetu kwa mwaka huu ulikuwa mzuri. 83% ya watoto waliofanya mtihani darasa la 7 wameweza kufaulu na wote watakwenda shuleni. Kwa hiyo miaka 60 ya uhuru imetupa mafanikio makubwa sana.
Neno la mwisho kabisa, nini kauli yako kwa baadhi ya watu, kwa hata baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani? Mara nyingi wamekuwa wakisikika wakipinga, wakisema miaka 60, miaka 60 ya uhuru hailingani ukilinganisha na maendeleo ambayo yapo. Pengine nini kauli yako kwa viongozi wa aina hii? Karibu sana.
Asante sana. Mimi niseme tu ya kwamba ungejua tufanye tunavyofanya, lakini tukumbuke kwamba Tanzania hii ni nchi yetu. Na ninakumbuka leo nilisoma clip moja ambayo baba wa taifa alipokuwa anaaga dunia kule alikokuwa amelazwa, alisema ugonjwa huu ni mkubwa na ninadhani sitopona, ugonjwa huu sitopona, nitakufa. Lakini ninakufa na hurumia Watanzania wangu kwamba siwezi kukoti vizuri, lakini alichokisema pale ni kwamba alituasa kwamba tuipende nchi yetu kama tunavyopenda wamama zetu. Mama kila mmoja, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, kila mmoja anampenda mama yake. Sasa unaposikia kiongozi yule ambaye alikuwa na maono, alikuwa na mapenzi sana na nchi yetu, anasema tuipende Tanzania nchi yetu kama tunavyopenda mama zetu. Yaani hii ina maana ya kwamba twende tuendako, lakini hatuna kwingine kukimbilia. Tanzania ndio nyumbani kwetu. Tunaweza tukatofautiana kwa hoja hasa za kisiasa, lakini lazima tukumbuke hii ni nchi yetu. Lazima tukumbuke hii ni nchi yetu. Kwa mimi napenda kuwaasa hata wapinzani kwamba hii ni nchi yetu. Hebu tushirikianeni katika kuitangaza nchi yetu vizuri, katika kuisemea nchi yetu vizuri. Waswahili wanasema mtoto hasemewi mambo mabaya. Sasa huyu mtoto ni nchi yetu, hatupaswi kusemea mabaya kwa nchi yetu. Lakini sidhani kwamba hawafahamu kwamba ni mambo makubwa yamefanyika katika nchi hii. Wakati mwingine tunaamua tu kujisahaulisha, lakini ukweli ni kwamba mimi ninaamini kwamba hata hao wanaopinga wanafahamu kwamba ni mambo makubwa ambayo yamefanyika katika nchi hii. Kwa mimi ni waase tu kwamba tuendelee kushirikiana, nchi hii ni ya kwetu. Mungu ametubariki kwa rasilimali chungu nzima ambayo tukifanya kazi kwa bidii, tukifanya kazi kwa ushirikiano na hasa tukipendana ili kuweza kudumisha amani hapa nchini kwetu, tukawa na mshikamano, tunakwenda kuishangaza dunia. Na hasa katika kipindi hiki ambacho tumekabidhi nchi kwa mama. Nimeshasema hapa kwamba akina mama sisi ni walezi wa familia. Sasa sasa tunaongelea familia ya Tanzania. Kama wakina mama ndio walezi wa familia, na sasa yule mlezi kweli kwa asilia yeye ndiye mlezi ambaye ni rais wetu, tumemkabidhi nchi. Kwa vyovyote vile mimi ninaamini tunakwenda kufanya vizuri sana.
Tunakwenda kufanya vizuri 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 sana. Na kwa huu muda tu mdogo ndio tunaongelea masuala ya madarasa 12,000. Sisi Dodoma tumepata madarasa 776. Sijui tueleze nini ili watu waweze kuelewa. Mafanikio ni mengi sana.